Ni siku nyingi sasa Watanzania tumekuwa tukilia sana na kazi zetu kuwa zinaibiwa, na kikubwa inabidi tufahamu kwamba kipo chombo ambacho kimeandaliwa kinachoitwa COSOTA, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Copyright Society of Tanzania, wengi tukifahamu kama COSOTA, imekuwa ikisimamia mirabaa, kulipa mirabaa pale ambapo kazi yako itatumika. Unaweza ukaenda COSOTA ukasajili ubunifu wako, au kwa mfano labda tuseme mtu kama Yankila alivyoleta msemo wa pambana na hali yako, angeenda kusajili, na maana mtu ambaye angeutumia angeweza kumlipa Yankila. Lakini pia tunakumbuka mtu kama TID pia alishawahi kuja na kitu misemo yake kama ni yeye, lakini pia vile vionjo kama vya Mboke vya Dully Sykes. Kama utakuwa umekilipia COSOTA basi ni rahisi sana wewe, kama utakuwa umekisajili ni rahisi sana wewe kulipwa pale ambapo mtu atakitumia. Ni siku moja sasa Diamond Platnumz ameonekana kwenye video ambayo inafahamika kama Fine, lakini ametumia vionjo au ametumia vitu ambavyo vimeonekana katika video hiyo vilishawahi kuonekana pia katika video ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Na kikubwa nataka nisogeze na kila kitu ambavyo kina happen. Sheria inasema vipi Diamond Platnumz, sheria inambana vipi endapo Alikiba atakuwa amesajili hichi kitu COSOTA. Diamond Platnumz amepandisha video hiyo ambayo inafahamika kama Fine mapema hii leo katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 1 on trending huku zaidi ya watazamaji 11,000 wameweza kuitazama. Imepata likes zaidi ya 36,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 6.3 na comments zaidi ya 5,300 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo. Na kikubwa pia ngoma ya Alikiba ambayo alionekana na vionjo hivyo vya kiaskari katika video ilipanda miezi 8 iliyopita ikiwa imetazamwa na watu milioni 6,400,000 na imepata likes zaidi ya 113,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Alikiba ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 1.300,000 na comments zaidi ya 24,000 pia zimeweza kuidondokea. Nataka nikupitishe moja kwa sheria inasema vipi na the way ambavyo unaweza kufaidika pale ambapo utakuwa umesajili ubunifu wako au kazi yako kupitia Copyright Society of Tanzania ambayo ni COSOTA. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile entertainment zote kala ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikudropishia nao hapa hapa Elly Media. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako ya comment section as I told you before. Na wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania tumekuwa tukina appreciate, lakini wanetu kutokea Kenya, Rwanda mpaka Burundi pia tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho umekuwa mkikifanya. Nategemea kwamba maoni yako kwa comment section yatakuwa ni muhimu sana. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba as I told you before kwamba COSOTA unaweza ukajisajili, na kikubwa pia ambacho inabidi nikusanue nacho this time around kuhusiana na COSOTA ni kwamba kuna mambo ya kuzingatia wakati wa kusajili kazi au kulipwa mirabaa. Namba 1, muombaji sharti awe mmiliki wa kazi iliyoundwa chini ya kifungu namba 5 cha sheria ya haki miliki ya na akishiriki namba 7 stroke mwaka 1999. Lakini pia ili kuweza kusajili kazi kulipwa mirabaa ni sharti kuwa mwanachama hai. Aliyewahi kuwa mwanachama kabla ya mwaka 2005 na 2006 atapaswa kulipa wanachama ada kuanzia mwaka 2005 na mwaka 2006. Lakini wakati wa kusajili kazi ni sharti kuambatanisha nakala mbili za CD, DVD, cassette na kadhalika za kila album, filamu kwenye kasha gumu ambalo ni hard cover. Hicho ndo kigezo cha kwanza au vitu vya kwanza vya kuzingatia kipindi unataka kusajili kazi yako COSOTA au unataka kusajili kazi yako kwenye Copyright Society of Tanzania. Lakini pia inabidi ufahamu kuna ada za kwamba wanachama kwa Mtanzania na mtu binafsi ni ada ni 10,000, lakini pia ada ni 10,000, ada ya mwaka ni 20,000, jumla ni 30,000. Lakini kwa kikundi, kampuni, kwaya au band, ada ya form ni shilingi 20,000, ada ya mwaka ni shilingi 80,000, kwa jumla ni 100,000. Ada ya kuomba wanachama kwa asiye Mtanzania, ada ya form ni 20,000, ada ya mwaka ni 20,000 na jumla ni 40,000.
Lakini kwa kikundi, bendi, kwaya ni ada ya form ni shilingi 40,000, ada ya mwaka ni shilingi 80,000, jumla ni 120,000. Ada nyingine usajili wa kazi, maombi ya clearance certificate ni shilingi 1,000, maombi ya kusikilizwa mgogoro ni shilingi 1,000, na kusikilizwa mgogoro kila upande ni shilingi 3,000. Hizo ndo pesa ambazo inabidi uzilipe wewe kwa ajili ya kuweza kujisajili BASATA. Kwa hiyo utajua upo kundi gani, upo kwenye kundi la mtu binafsi, uko kundi la bendi au kwaya, au upo kundi la mtu ambaye anaishi nje ya nchi, ambaye anatoka nje ya nchi. Lakini kuna mambo ya kuzingatia wakati wa kusajili kazi au kulipwa mirabaa. Namba 1, muombaji sharti amiliki kazi iliyolindwa chini ya kifungu namba 5 cha sheria ya kimiliki na haki shiriki namba 7 ya mwaka 1999. Kama nilivyokuambia hapo awali, hichi kitu nilikuwa nimeshakusogeza nacho. Hivi ndio vitu hasa vya muhimu vya kuzingatia. Sasa kikubwa pia kuna jinsi ya kujiunga wanachama na COSOTA. Ada za kuomba wanachama kwa Mtanzania, ada ya form hizo nilikuwa nimeshakusogeza nazo pia. Kuna kitu ambacho sijakusogeza nacho hapa this time around, nataka nikwambie the way ambavyo kinaenda. Ni kitu gani? Ni hiki hapa. Hiki hapa. Jinsi ya kujiunga wanachama. Ili kujiunga wanachama COSOTA, muombaji anapaswa kutimiza mambo yafuatayo. Kwa mtu binafsi lazima uwe na picha ndogo, passport size, lakini uwe na cheti cha kuzaliwa au nakala ya kitambulisho. Alafu kingine uwe na majina, jina la mlisi wako wa baadaye, next of kin, lakini pamoja na picha yake ndogo, passport size, nakala ya kitambulisho au cheti cha kuzaliwa au passport. Lakini pia uwe na taarifa za benki, namba ya account na kadhalika. Lakini pia uwe na mawasiliano ambayo ni namba ya simu, email au postal address. Lakini kigezo ambacho kinahitajika pia kwa kikundi ni majina ya wanachama wa kikundi na wawakilishi wao, ikiwa ni kikundi, bendi, kwaya au kampuni. Lakini picha zao, passport size za wanachama wa kikundi, bendi, kwaya au kampuni. Na namba 3, nyaraka za kikundi, kwaya, bendi au kampuni kama vile leseni ya biashara, TRA TIN number, BRELA registration certificate, memorandum and articles of association, lakini katiba ya kwaya, bendi, kwaya, bendi au kikundi na cheti cha usajili BASATA au ofisi ya tamaduni. Hivyo ndio vitu vya muhimu ambavyo wewe unaweza ukapeleka kazi yako ikawa imesajiliwa COSOTA, na endapo labda itatumika tofauti utaweza kulipwa mrabaa. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vita happen kama kweli Alikiba Alikay for Real atakuwa alisajili kazi yake COSOTA, huenda akaweza kulipwa mrabaa mrefu na mtu mzima Diamond Platnumz, Kenzo Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Kwa hiyo nategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen mwishoni mwa video hii. Usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Na kama kuna maoni yako utanidropshia na sign out. Boom shakala.